Siku ya Alhamisi mwezi Februari ndiyo siku itakayoamua mbivu na mbichi kati ya wagombea viti mbalimbali wanaowania nafasi za uongozi katika eneo la kufanyia biashara katikati mwa mji wa Bungoma maarufu Soko Kubwa, huku mrengo wa Sabuni maarufu Team Sabuni wanaokitetea kiti chao wakipimana nguvu na mrengo wa Team Shitawa anayewania nafasi kama mwenyekiti wa soko hilo.
Tumekuja hapa kuomba kura zenu, na ninataka niendelee kuwa mtetezi wenu. Ninataka kuendelea kuwa mtetezi wa wafanyabiashara, sio mtetezi wa ile maduka ambayo inajengwa. Tuna watu ambao wanatetea tu, wameangalia ile maduka ambayo imejengwa hiyo, hawaangalii wafanyabiashara ambao wanateseka kwa jua. Mimi nimekuwa mtetezi wenu na ninataka nizidi kuwa mtetezi wenu.
Uongozi ya chairman Sabuni miaka 3 iliyopita, sivyo? Tangu Sabuni aingie ofisi, nani amewahi kudhulumiwa kwa ofisi? Kuna mwenye amewahi toa pesa? Na mimi kama vice wake nitahakikisha kwamba tunaendelea na hiyo miradi yake, sivyo? Tutawatetea hata nafasi kule ndani, sio soko ikifunguliwa mtapata nafasi.
Huku ikiwa imesalia muda mfupi mno kufikia kilele cha uchaguzi huo, Team Sabuni wanaokitetea kiti chao wamewasuta vikali wanaogombea kiti chao na kusema kuwa hawana sera ila ni kutaka kuwaharibia wale wanaokitetea kiti chao, jambo ambalo wamelipinga vikali.
Na hao wanasema wanataka shilingi 20,000 ya application. Yaani kwani wewe ukikuja mahali pako umetandika kitu alafu uanze kufagia, wanaenda kuuliza market master nirudishe kweli? Wanauliza market master urudishe kweli? Si unarudisha kwa sababu ni mahali pako. Sasa watu wanataka application shilingi 20,000. Tuambie nini? Tuambie nini?
Sabuni ni mtu wa kung'arisha watu. Natumai mnanisikiliza. Kuna kampuni nyingine imeletwa inaitwa Team Change. Hiyo Team Change mahali penye muko wakipita hapa muwaite matapeli au ni matapeli. Mnanipata? Huyu ambaye mnaongea na yeye hapo mwenye anaongelesha amesimama youth leader, mtetezi wa Gen Z.
Hakuna kiongozi aliye kama Sabuni mwenye unaweza angalisha right ukamwangalisha left akakaoza kukeuka. Ninaomba tu tupee Sabuni kura na timu yake, na tutamsukuma kwa pamoja ili tukaweze kuendeleza soko letu.
Hii timu yenye unaiona hapa ikiongozwa na Mr. Sabuni ni timu ambayo iko na uwezo, iko na hekima na inajua chenye inaenda kufanya. Imekuja hapa kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu inaelewa maendeleo na inakuja kufanya maendeleo.
Hata hivyo, mirengo yote miwili imewasihi wafanyabiashara wa soko kubwa kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi kule uwanja wa ndege na kupiga kura kwa wingi na kumchagua kiongozi atakayetetea maslahi yao katika soko hilo.
Tumekuja kama timu kuja kuomba kura kwa sababu huyu kiongozi wetu Sabuni amekuwa ni mwepesi sana kwa ajili ya kujituma na kutumwa. Beba kitambulisho, kuja mahali pale, waweza kutupigia kura.
Tunawaomba kwa unyenyekevu mtoke na mjitokeze. Toka na vitambulisho vyenu mwende mkapige kura, mchague viongozi ambao watawatetea, viongozi ambao watasimama na nyinyi, viongozi ambao wanajali maslahi yenu.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.